Safari ya kimasomo mpaka kufikia chuo kikuu ni hatua kubwa sana ambayo huamua hatima ya namna mtu atakavyokuja kuishi baadaye na chaguo lake la baadaye, ingawa wengi hufanya makosa tena makubwa kwa kuchagua vitu na kozi ambazo hawazipendi ila tu kwa sababu ya jina la chuo, msukumo wa wazazi, marafiki na kadhalika. Kwa bahati mbaya zaidi, asilimia kubwa zaidi ya wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo mbalimbali, kuna mambo mengi ya msingi wanaotakiwa kuyafahamu kabla ya kujiunga chuo, ambayo yana matokeo makubwa sana kwao baada ya kumaliza chuo. Pengine hata darasani hayafundishwi, lakini ni ya muhimu sana kwa sababu yasipozingatiwa basi mzigo huo unakuwa ni mkubwa zaidi, hasa kwa hawa wahitimu baada ya kumaliza chuo. Haya ni mambo 6 ambayo wanafunzi wanatakiwa kuyafahamu kabla ya kujiunga na chuo. Jambo la kwanza ni kupanic. Hili ni jambo ambalo asilimia 86 ya wanafunzi wanaojiunga mwaka wa kwanza linawapata, hasa katika kutengeneza ukaribu na wanafunzi wengine ambao nao ni wageni chuoni. Kosa ambalo hufanyika hapa ni kwamba wanafunzi huanza kutafuta watu wanaofanana nao, aidha walisoma nao au wamewahi kukutana sehemu nyingine nje ya chuo, kitu ambacho sio sawa. Ukifika chuoni, jitahidi kufahamiana na watu wapya, ongea nao, tengeneza mahusiano nao chanya ufikapo chuoni. Jambo la pili ni utamaduni mpya. Chuoni hukutana na wanafunzi wenye tabia tofauti tofauti, na kama usipokuwa makini utaishia kuishi kwenye tamaduni za wengine. Ni muhimu sana kujitambua na kujiamini na kufocus pia. Tatizo la chakula pia huwa ni changamoto. Hii pia huwa ni changamoto kwa wanafunzi kutokana na mazoea ya huko walikotoka, lakini baada ya muda mfupi huzoeleka na huzoea aina ya chakula kinachopatikana chuo fulani ambacho wanakuwa wamefanikiwa kwenda. Mapambano ya kitaaluma, hili ni jambo la tatu. Kila mwanafunzi huwa anakuwa na malengo yake kitaaluma, hasa kuhakikisha anapata ufaulu mzuri, na sio kila anayefanya vibaya ni kwa sababu hajitumi. Big no. Wengine ni kwa sababu walianza vibaya. Ukifika chuoni, acha kuwa mjuaji, hakikisha unakuwa na mawasiliano ya karibu na waliokutangulia katika kozi unayosoma ili upate mwelekeo mzuri katika kile unachokisoma. Lakini pia pata maada na muda wa kujadiliana na wenzako ili kushare mawazo. Lakini pia cha tatu, tumia muda wako kuongea na walimu wa masomo ya kwako ambao umechagua kuyasomea chuoni au washauri wako wakiwa chuoni waliopo vyuoni. Hili ni jambo la tatu la kulizingatia sana kwa mwanafunzi ambaye anajiunga na chuo. Jambo la nne ni kujiunga na taasisi zilizopo vyuoni. Ukiwa uko chuoni, usipende kujitenga au kukaa mbali na taasisi ambazo zipo vyuoni. Utayakosa mengi sana. Hizi taasisi hakikisha unajiunga nazo, zitakusaidia sana kuwafahamu watu wapya, kutengeneza connection na kujifunza mambo ambayo ni ya muhimu sana lakini hayafundishwi darasani. Zaidi itakupa connection za namna unavyoweza kupata kazi baada ya kumaliza chuo. Jambo la tano ni budget pamoja na matumizi sahihi ya pesa au ya fedha. Hapa ndo pagumu na hapa ndo pale ambapo wanafunzi wengi hufeli, na kubwa zaidi ni kwamba matatizo huja na wanafunzi wengi hujutia baada ya kumaliza chuo, hasa baada ya kutumia boom lao la mwisho na kushtuka mwishoni kabisa, kitu ambacho hakiwasaidii.
Wanafunzi wengi wakiwa vyuoni hupendelea zaidi kwenda na fashion, wanasahau kwamba fashion hubadilika kila siku. Mwishowe wanajikuta wakipata pesa zinazoondoka kama upepo. Wanafunzi wanapaswa kuwa na bajeti ya kila siku, mwezi, na waishi kwenye hayo malengo ya bajeti hiyo, kwa sababu pesa ambazo huwa wanazipata wakiwa chuoni, kama wakijiwekeza vizuri, zinaweza kupunguza kiwango cha malalamiko ya ajira baada ya kumaliza vyuo. Jambo la sita na kubwa zaidi ni kujitolea. Kwa bahati mbaya sana, ni kwamba kwenye dunia ya leo ni ngumu sana kupata kazi mahali ikiwa hujawahi au watu ambao unataka wakuajiri hawajawahi kukuona ukiwa unafanya kazi sehemu. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba hata kama una ufaulu mkubwa, kampuni mbalimbali zinahitaji watu wenye uwezo wa kufanya kazi na sio ufaulu mkubwa tu. Na uzoefu huo utapata ikiwa utajitolea na utakuwa mtu wa kujitolea kwenye muda wako wa ziada kwenye makampuni na taasisi mbalimbali. Utapata connection na kufahamiana na watu wapya ambao wanaweza kukusaidia katika career yako. Cha kufahamu zaidi, ukiyatekeleza haya hautakuwa mzigo baada ya kumaliza chuo. Asante kwa kuitazama, asante kwa kuisikiliza hii lecture of the day na lecture wa taifa anaitwa Given Psychological Motivator. Instagram ni kwa GPM_TZ. Unaweza ukatoa mawazo yako, unaweza ukauliza swali lolote kuhusiana na hiki ambacho kimejadiliwa leo kwa kupiga simu au kutuma voice note pale WhatsApp kwa 0738345133, ama unaweza ukasema, je, ili funzo leo limekusaidia nini? Don't stop learning life because life never stop teaching you. Lakini pia kama una uhitaji wa mambo ya relationship matters na seminars, career guidance and counseling, seminars and training, private session, wedding and corporate events, WhatsApp group, matangazo pamoja na media interviews, basi hakikisha tunakutana kwenye 0738345133. Instagram ni GPM_TZ, YouTube ni GPM. Don't stop learning in life because life never stop teaching you. Thank you for your time. Na huyo ni lecturer wa taifa.